Mbele yetu tunaye mmiliki wa moja kati ya banda la mpira hapa Tabora. Naomba jitambulishe, anaitwa nani?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Said Super, ukipenda kunifahamu zaidi naitwa Big Brother, mlezi wa yani makaka wadogo, mimi ndo kaka yao mkubwa.
Ndio. Sasa hili banda linaitwaje jina lake?
Jina rasmi inaitwa Big Brother Football Center.
Ah, ndio. Hili banda umefungua saa ngapi leo siku ya Simba Day?
Big Brother inafunguliwa kwenye mechi kama hizi kuanzia saa 12 kwa sababu ya matayarisho madogo madogo, watu wasiwakose. Maandalizi huwa yanaanza mapema. Kuna vitu vingine mimi huwa nawaandalia hapo kama wapenzi wa mpira, basi huwa wanajisikia kuwahi, hata kama maandalizi ya mechi haijafika wanajisikia kuwahi ili wasikose burudani ambazo ninazowaandalia.
Ndio. Naomba tuambie wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Oh. Yaani mimi baba yangu kachezea Simba, mimi mwenyewe Simba Kids nimecheza. Kwa hiyo mimi kwa sasa ni mshabiki wa Simba.
Mpaka Simba Kids umecheza?
Nimecheza mimi mwenyewe miaka 83, 82 huko.
Kumbe ni Simba kindakindaki kabisa. Unazungumzaje usajili wa Simba mwaka huu?
Unajua makosa ya miaka miwili hawezi kurudia. Usajili wa mwaka huu ni mzuri. Kwanza wamezingatia mashindano, wana mashindano mengi makubwa. Ukiangalia yale, ukiangalia ya ndani ya kimataifa. Kwa hiyo wamesajili vizuri na mimi naamini watafanya vizuri. Japo usajili sio kipimo sana cha michezo, kwa sababu na wenzetu wamesajili vile vile timu mbalimbali na wenyewe wana wachezaji wazuri, lakini Simba amesajili vizuri zaidi kuliko hao wengine.
Kwa hiyo Simba msimu huu unaipatia ubingwa au nafasi ya pili au ya tatu?
Kwa usajili huu na kwa gharama za usajili huu, Simba ana uwezo wa kuchukua makombe yote, ninakwambia ndugu mtangazaji.
Ina maana Yanga hana chake msimu huu.
Kwanza si unamuona tu mwenyewe kama mnyonge, hata kwenye tamasha lake kashindwa kujaza uwanja, mashabiki washakata tamaa.
Nyie mmeweka bei ndogo. 5,000 mzunguko.
Hivi kwa mzunguko 5,000 kwa hali sasa hivi Mama Samia, unajua maisha magumu sana, lakini watu 5,000 hawawezi, lakini wameweza. Na wamejaza, unajua kuna 30,000 pale, kuna 20. Hii 5,000 kwa ajili ya watu wa kawaida. Na mimi mwenyewe ukiniambia 5,000 naiogopa sasa hivi, lakini watu wameingia.
Unamzungumziaje mchezaji aliyesajiliwa msimu huu Miquissone, unamzungumziaje?
Nataka nikwambie ndugu mtangazaji, hata Ulaya wachezaji wenye miaka mingi ndio wazuri. Sasa nashangaa watu wanamuona yule bwana akaenda kule kazidisha mwili ndio kapata afya sasa ya kuja kushindana na mikiki mikiki ya watu, kwa sababu kuna wachezaji wana afya shehe. Kama huna afya wewe kilo zako ndogo huwezi kucheza mpira vile vile. Kwa hiyo kwa uzito ule mimi sijaona tatizo la Miquissone, atacheza mpira na ndio mzuri zaidi sasa hivi.
Unazungumziaje uwepo wa Rais Samia kwenye tamasha lenu leo?
Yaani sikwambii kitu. Tamasha limekamilika hili shehe. Licha ya maandalizi ya wanamuziki, maandalizi ya wachezaji, lakini mama ndo kaja kulimaliza kabisa. Kwa sababu mama ni mlezi. Na ukiona wewe unapendwa na mama ujue kila kitu kizuri. Ukiona mama anakuja kukutembelea kwenye jambo lako, yani ujue wewe utafanikiwa. Kwa hiyo leo Simba na mafanikio mazuri kutokana na ugeni wa mama.
Leo baada ya tamasha kuisha kuna mechi ngumu sana na Power Dynamos ya Zambia. Mmejipangaje kuhusu hiyo mechi?
Tumejipanga vizuri sana. Kwa sababu kwanza tuna Chama katoka kule kule. Tunaijua ile vizuri. Na uzuri Simba bwana anachagua timu zenye uwezo wa mpira. Zambia kama Zambia unaijua, haichezi mambo ya baba banja. Inacheza football, ina uwezo wa kupiga cheka kama unavyomuona Chama. Kwa hiyo leo anakutana na timu iliyokamilika kimpira. Yaani kwa football toto chini Simba wanaweza na wale wa Zambia wanaweza. Kwa hiyo tunafurahi, tutashinda vizuri, tunacheza na timu tunayofanana nayo.
Ila tukiangalia kumbukumbu, mara nyingi akiwepo rais wa nchi kwenye mechi zenu kubwa waga mnafungwa. Leo itakuwaje leo?
Siku zote nimekupa Kiswahili kimoja hapa. Mama ndo mlezi, baba sio mlezi. Hatuwezi kufungwa mbele ya mama bwana. Tutamwangushaje mama? Kwa hiyo mama yuko vizuri kwa ulezi na sisi tutakuwa vizuri kujua ametulea vipi, ametusaidia vipi mpaka kufikia hapa tulipo.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba wa Tabora hapa siku ya leo?
Siku ya leo ni nzuri sana. Kwanza wewe angalia jezi Tabora zimeisha. Ukenda ovyo ovyo, kwa mfano mimi